BMG pamoja daima.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umebuni jambo kubwa, umefanya kazi kubwa. Kazi ya kwanza kuitangaza Ulanga kimataifa, lakini kitaifa. Kazi hii si kazi ndogo. Mtu mwingine anaweza kuona hili jambo la kawaida, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba nikuhakikishie kwamba umebuni jambo kubwa sana la kuwafanya watu waje wajue Ulanga ikoje. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umetupa changamoto wengine, tunaongoza taasisi, tunaongoza wizara, kubuni kama wewe kwenye maeneo yetu. Tunakuombea kwa Mungu uimarike zaidi, uchape kazi, na kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kukuamini na kukuacha kwenye eneo hili uweze kuwaongoza. Ndugu zangu watu wa Ulanga, mwaka 2018 ndio mara ya kwanza mimi nilikuja Ulanga. Ulanga niliyoikuta mwaka 2018, wakati ule hali ilikuwa mbaya. Nakumbuka nilifanya mkutano na wananchi kule chini, kuanzia mwananchi wa kwanza hadi wa mwisho walikuwa wanalalamika Ulanga iko nyuma kimaendeleo. Walitaja wananchi wale. Mheshimiwa Waziri wakati ule wakaniambia tuna kila aina ya madini, tuna vivutio vingi vya utalii, lakini Ulanga sisi maskini sana. Watoto wetu hawana mahali pa kufanya kazi, wakina mama hawana mahali pa kujipatia kipato, na wakina baba wengi wamehama Ulanga, wameenda maeneo jirani, wameenda Kilombero, wameenda kwa ajili ya kufanya kazi kwenye mashamba ya mpunga, wakiacha Ulanga ikiwa hoi. Ukifika utadhani ni jioni, kumbe ni asubuhi. Hapa kuchangamka Ulanga. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, maneno haya leo tunazungumza habari kinyume kabisa. Miaka mitatu baadaye ukija Ulanga unaweza ukadhani sio mahali ulipokuja wakati ule. Watu wa Ulanga wamekuwa waaminifu kwenye sekta ya madini, imefanya kazi kubwa, mapato yameongezeka, shughuli za uchimbaji madini zimeongezeka, nyumba tulizokuwa tunaziona zimekaa kama magofu, nyingi zimekarabatiwa. Ulanga is amazing. Ulanga Iherepa, hongereni sana. Lakini naomba niwapongeze sana wananchi wa Ulanga, kwanza kwa kukubali kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, anayetaka kuwaona Watanzania ninyi wenyewe mnajiondoa kwenye umaskini, kwanza kwa kufanya kazi, lakini muhimu zaidi kwa kulipa kodi. Nimeangalia takwimu zenu kwenye sekta ya madini zimeongezeka sana. Mwaka 2018 nilipokuja hapa mara ya kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na mwenyekiti wa chama, mapato na biashara ya madini iliyokuwa inaonekana hapa ilikuwa ni fedha zisizozidi milioni 20 pamoja na shughuli zote. Leo wilaya ya Ulanga hii niliyosimama hapa kuzungumza, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, biashara ya madini ya vito kwa mwaka wa fedha ulioisha jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 816 zimefanyiwa biashara. Lakini dhahabu imeanza kupatikana. Mwaka wa fedha ulioisha dhahabu yenye thamani ya shilingi milioni 617 imefanyiwa biashara kwenye maeneo haya. Kwenye habari ya madini ya vito ndio usiseme. Wilaya yenu ndugu zangu watu wa Ulanga ni wilaya tajiri, ni wilaya yenye utajiri mkubwa. Spinel nyekundu duniani kote inapochimbwa kwa wingi na yenye ubora, hakuna mahali pengine inapochimbwa isipokuwa mkoa wa Morogoro kwenye wilaya ya Ulanga, eneo la Mahenge. Niwaombe watu wote waliokuja kuchimba hapa, watu wote waliokuja kufanya biashara hapa Ulanga, hakikisheni manufaa ya biashara ya madini yanawanufaisha watu wa Ulanga. Uongezaji wa thamani ya madini ya spinel pamoja na rubi hapa hapa Ulanga ufanyike, na sisi Wizara ya Madini tuwasaidie watu wa kufanya hiyo kazi. Niwaombe wafanyabiashara wa madini, ninafahamu tumeshatoa leseni za wafanyabiashara wakubwa wa madini ya spinel, rubi na madini mengine ya vito kama garnet. Nimeambiwa tuna jumla ya leseni 45. Leseni 45 hizo zimeajiri Watanzania wapatao 270. Mimi nasema bado haitoshi. Kwa potential tulionayo, tuna uwezo wa kuajiri Watanzania wengi zaidi na kubadilisha maisha ya watu wa Ulanga hapa. Ninatamani kuona mtu yoyote wa Ulanga atembee kifua mbele akiwa Mtanzania wa daraja la juu, Unyonge unyonge na kujiona sisi tunafaa kufanya vibarua kutoka Ulanga, hiyo ziwe zilipendwa. Watu wa Ulanga wabadilishane hela, sio kubadilishana majungu. Mahali popote kusikokuwa na maendeleo, watu wako bize na majungu kuangalia nani kavaa nini, nani kala nini. Hiyo zilipendwa Ulanga. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tutakupongeza kwa mwelekeo mkubwa uliochukua kubadilisha Ulanga. Mimi kama msimamizi wa sekta ya madini nataka nikuhakikishie kwamba tutaweka nguvu yetu yote hapa Ulanga kuhakikisha kwamba sekta ya madini pamoja na sekta nyingine ulizozieleza za utalii na nini, sekta ya madini inabaki kuwa kinara wa kuchangia maendeleo kwenye wilaya yako. Ndugu zangu, nielezee kidogo habari ya madini ya Kinywe. Katika nchi nzima ya Tanzania, maeneo yenye utajiri wa graphite ni maeneo matatu. Eneo la kwanza ni Mahenge, eneo la pili ni Ruangwa na eneo la tatu ni Mererani kule Manyara. Lakini graphite ya Mahenge, wazungu wanasema ni first class graphite, ni graphite bora duniani inayoshindana na mataifa makubwa. Tumetoa leseni hapa kwa ajili ya uchimbaji wa madini ya graphite. Tulikuwa na majadiliano kidogo na kampuni ya Tanzanite, tumehitimisha majadiliano hayo. Tunamwamini Mungu, kabla ya mwezi wa 11 kuisha tutakuwa tumeshawapatia leseni waanze uchimbaji wa madini hapa. Na uchimbaji huu utaleta mitaji, hela itakayokuja kuwekwa hapa ni dola za Kimarekani milioni 160, sawa na hela bilioni 382. Fedha hizo zitakuja kuwekwa hapa kwa ajili ya kuwapatia ajira watu wa Ulanga. Watu watafanya biashara hapa. Mama ntilie wa hapa tunataka auzie watu wasiomkopa. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu, sisi tulio kwenye sekta ya madini ametuelekeza mengi, na kwenye graphite anataka hata viwanda vya kuongeza thamani kwenye graphite vitajengwa hapa. Nimeambiwa mtambo wa kuchakata graphite utajengwa hapa wenye thamani za dola za Kimarekani milioni 75. Haya yote yatakuja kuleta ajira kwa watu wa Ulanga. Sekta ya madini imeenda mbio, imekuwa baada ya usimamizi mzuri. Mheshimiwa Rais amefungua nchi yetu, leo sekta hii imepanda, hata mchango wake kwenye uchumi mkubwa wa nchi umeongezeka sana. Mwaka 2018 tunakuja hapa, mchango wa sekta ya madini ulikuwa asilimia 3.8. Mwaka 2020, mwaka wa jana, mchango wa sekta ya madini umefika asilimia 6.7. Mwaka huu mchango huu umeongezeka umefika asilimia 7.7. Ikifika mwaka 2025 mchango huu utafika asilimia 10. Tunamwamini Mungu huko tutafika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza kwa furaha nilionayo kwa watu wa Ulanga, watu ambao wakati tunakuja hapa miaka 4 iliyopita tulikuwa tunaonana kama wahalifu, leo ni watu wazuri wanaozalisha. Niwaombe taasisi za serikali, mamlaka za serikali, wote tulioko hapa tuwe watu wa kwanza kuangalia namna gani tunajenga mazingira wezeshi kwa watu wanaofanya biashara. Mnaweza mkawa na madini ndiyo, lakini mkiwa na sera za kukandamiza wageni, watu hawataleta mitaji yao. Mnaweza kuwa na vivutio vya utalii ndio, lakini mgeni akitua hapa akaenda kulala loka, kesho hakuna mgeni mwingine atakayekuja. Tuwafanye wageni wanaokuja hapa watamani kutokurudi kwao, watuachie dola zao, wakae kwenye mbuga, wachimbe madini, na mwisho wa siku tupate fedha kwa ajili ya kujenga madarasa, kujenga vituo vya afya, kujenga barabara kwa ajili ya watu wa Ulanga na Mahenge. Sisi Wizara ya Madini hatutaki wafanya biashara watutangulie, tunataka tuwatangulie. Na naomba kutamka hapa mbele yenu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, nimeambiwa na wafanyabiashara wanatoka hapa na madini wanakwenda kufunga mizigo yao Morogoro. Kutoka Mahenge kwenda Morogoro kilomita 312. Mtu anatoka hapa anaenda kuchukua kibali Morogoro. Jambo hilo halikubaliki. Na kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninaelekeza Tume ya Madini, na nimeongea na mtendaji wa Tume ya Madini leo asubuhi, kuanzia Novemba 1 mwaka 2021, leo ni siku ya tarehe 22, maanake siku 8 zijazo vibali vyote vya madini vitolewe hapa Mahenge badala ya kwenda Morogoro. Tunataka wafanyabiashara wasihangaike kwenda kumtafuta mtu mmoja yuko Morogoro kwa ajili ya saini. Tunafanya tathmini hapa, yanapimwa hapa, tunafunga hapa, na madini yanakatwa na kuongeza thamani hapa. Manufaa hayo yabaki kwa watu wa Mahenge, watu wa Ulanga. La pili, hapa hatuna jengo la maana.
Tunahitaji tujenge ofisi ya madini ya maana. Huu utaratibu wa kufanya mkoa wa Morogoro na ukubwa wake wote, watu wote waende Morogoro, hiyo leo zilipendwa. Tunaanzisha mchakato wa kuanzisha mkoa wa kimadini wa Mahenge, ambao watu ofisi ya afisa wa madini mkazi wa mkoa atakuwa hapa, atakaa hapa na maafisa wake. Tutaleta magari, tutajenga ofisi, tunataka tukimbie badala ya kutembea. Huu utaratibu wa kuweka mifumo na urasimu na kuanza kufanya feasibility study miaka miwili, mara upembuzi yakinifu, mara tunachunguza hiki, hapana. Hapa spinel ndiyo inayochimbwa, hakuna mahali pengine isipokuwa hapa Mahenge. Mererani Tanzanite inachimbwa Mererani peke yao. Tumewapa ofisi ya madini ya mkoa, afisa madini mkazi wa mkoa anakaa Mererani pale, na ni wilaya ndogo. Mahenge spinel yote nchi hii inatoka Mahenge, graphite inatoka Mahenge, ruby inatoka Mahenge, mawe inatoka Mahenge, dhahabu inatoka Mahenge. Unawatembezaje watu wa kilomita 312 kwenda kutafuta huduma Morogoro? Tutaanzisha ofisi hapa, afisa madini mkazi tutateua, tutamleta hapa, atatoa vibali hapa, tutasimamiana vizuri. Na wewe mheshimiwa mkuu wa wilaya, tutafutie eneo. Hata kama tutachelewa, nataka niwaambieni mwaka wa fedha unaokuja kutakuwa na jengo zuri la mkoa wa madini, lakini vibali tunaanza kuvitoa kuanzia mwezi wa 11 hapa hapa Mahenge. Wenzetu wote watendaji wa serikali wilaya ya Ulanga, kamati ya usalama ya wilaya ya Ulanga, mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Ulanga wakiongozwa na mkuu wa wilaya, tukubali wametupa challenge ya kuiona Ulanga miaka 15 50 ijayo. Kazi yetu sisi sio kuanza kuangalia vifungu vya sheria na kutafuta watu wamekosea. Kazi yetu ni kuwafanya hili jambo walilonalo tulikuze zaidi. Wa utalii mfikiri miaka 50 ijayo Ulanga itakuwaje kwa utalii uliopo. Wa madini afikiri miaka 50 ijayo Ulanga itakuwaje kwa uwepo wa madini. Tuwasapoti wilaya ya Ulanga kwa sababu wameonyesha ubunifu mkubwa wa kutuleta wote kwa pamoja kututangazia fursa zilizopo.
Wilaya ya Ulanga ina fursa kubwa katika uwekezaji wa utalii kutokana na kuwa na vivutio vingi vya utalii. Fursa hizi ni pamoja na ujenzi wa hoteli, kutoa huduma za usafiri kwa watalii, kufungua ofisi za waongoza watalii kwa maana ya tour guide katika maeneo ya utalii. Makampuni ya utalii yanaweza kufungua ofisi za kuhudumia watalii, kuanzisha biashara mbalimbali ili kutoa huduma kwa watalii. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii kuwakaribisha tena wageni wote toka maeneo mbalimbali katika tamasha la Ulanga Iherepa waweze kujionea fursa zilizopo na hatimaye kuweza kuwekeza wilayani kwetu.
BMG pamoja daima.